Tuanze shule ya Biblia katika kitabu cha Matayo mlango ule wa 8. Tutasoma sehemu ya kwanza. Tumeshasomewa sehemu ya kwanza ya Matayo mlango wa 8. Humu kwa ufupi tutaona kuna miujiza mitatu ya Yesu. Mkoma aliyetakaswa, akida ambaye mtumishi wake aliponywa aliyekuwa amepooza, na mkwewe Petro, mama wa mke wake Petro aliyeponywa homa iliyokuwa inamtesa. Miujiza mitatu. Kichwa cha somo la leo kinasema, makusudi ya miujiza ya Mungu. Makusudi ya miujiza ya Mungu. Mungu hutenda miujiza, na kwa bahati mbaya wanadamu tunadhani miujiza ni yale matendo ambapo labda mtu alikuwa amelala ukamwamsha na umo ukamuinua. Lakini Mungu anatenda miujiza aina nyingi hatuijui. Mungu huwapa baadhi ya watu watoto, wengine akawanyima. Ni muujiza sio muujiza? Leo hii ninajua madaktari wengi, wengi kabisa ambao ni hawana watoto. Naamini wengine huwa wananisikia kwa sababu tunafuata. Tuko sehemu moja. Sitawataja majina kwa sababu sina jukumu la kutaja majina, na mimi nitamtaja mtu kwa nini? Kwa jambo ambalo hajatenda. Nitawataja manabii wa uongo kwa majina, lakini sitataja majina ya watu. Lakini ninawajua watu ambao anajua utaratibu wote wa jinsi mtoto anavyotungwa tumboni, nini ale, sijui madini gani umpe ili kusudi mimba ikue vizuri na nini. Anajua, ndiye anayofundisha wote, lakini asilimia kubwa kabisa unakuta na wana magari na majumba na kila kitu ambavyo vingetosha kabisa. Yaani wana sababu zote za kuwa na hao watoto alafu hawana. Alafu unakuta mtu ambaye ni kichaa kabisa mtaani. Unakuta amebeba watoto, kichaa wa mtaani. Yule ambaye amesokota nywele unakuta na watoto. Ambaye hana cha kuwalisha, hajui hata wanapatikanaje, lakini vyote vile unakuta nao wanne watano. Huyu ambaye ana kila kitu na anajua ujuzi na namna ya kuwaweka na kuwatoa na kuwatibu na kuwakinga na kufanya nini, hana hata moja, tena kwa namba kubwa. Hiyo ni muujiza wa Mungu. Mungu anataka kuonyesha uzito na nguvu zake. Amina. Mlango wa 8. Kwa hiyo na tusidhani kwamba miujiza ndio ile ya mtu alikuwa amelala chini anagaagaa ukamuinua, ile wanayoigiza kanisani. Hapana. Miujiza ya Mungu ni matendo mengi makuu. Miujiza ya Mungu ni kwamba hata mtu wakati mwingine ambaye hana pesa, hana kazi, wakati mwingine hana mshahara, Mungu anampa chakula chake. Huo ni muujiza wa Mungu. Ndio muujiza wa Mungu. Miujiza ya Mungu ni mingi. Sasa tutaangalia makusudi. Kitu cha somo kinasema makusudi ya miujiza ya Mungu. Kwa nini Mungu anafanya miujiza? Wakati mwingine kwa nini hapa anafanya miujiza, sehemu nyingine hafanyi miujiza? Kwa nini huku anatoa, huku hatoi? La ajabu, muujiza mwingine wa Mungu. Angalia mapigo ya ugonjwa wa corona, mataifa yenye madaktari wengi na teknolojia za tiba zilizoendelea ndio walikuwa wanakufa katika maelfu kila siku kila siku kwa muda wa mwaka mzima, wakati katika mataifa ambayo hakuna hata chochote ugonjwa umefika lakini hauui kwa kiwango hicho. Hiyo ni miujiza ya Mungu. Hiyo ni miujiza ya Mungu. Kwa hiyo mlango huu wa 8 wa Matayo, kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumemaliza ile milango 7. Ilikuwa mizito. Ilikuwa mizito. Somo la mlimani lilianza mlango wa 5, the Sermon on the Mountain. Mlango wa 6 na mlango wa 7. Ilikuwa ni vigumu sana kupita kule. Tulikaa mle kama miezi mitatu nadhani. Lakini leo tuko kwenye mlango wa 8, tutaona akiwa sasa ameshuka, ametoka mlimani, ametoka kufundisha yale masomo mazito. Na haya ni mazito, lakini sasa anatoka kufundisha doctrine, yale mambo ya kiroho ya mwili, namna ya kuomba, namna ya wapi utaweka roho yako, ambapo roho yako na hazina yako lazima zikae sehemu moja kwenye Mathayo mlango wa 6, namna tusiombe kwa kujionyesha, tusitende matendo mema, mlango wa 7 kwa mfano, mlango wa 6 usifanye matendo mema kwa kujionyesha. Hizo ni doctrine kubwa. Alipomaliza sasa na kuja kushughulika na vitu vya kimwili mwili, lakini vina maana ya kiroho vile vile. Kwa hiyo tutaona, kwa hiyo mlango wa 8 anakuwa ameshuka. Hem, tusome kuanzia mstari ule wa kwanza. Hoja ya kwanza inasema katika tutaona miujiza mitatu. Ule muujiza wa kwanza unaohusu ukoma, mtu aliyetakaswa ukoma. Kichwa cha somo dogo, yani kichwa cha hilo eneo ambacho tunaona hoja inayosema miujiza ya Mungu kwa ajili ya ushuhuda. Mungu hufanya miujiza ili kusudi Ashuhudiwe. Watu waweze kushuhudia, waweze kuwajulisha wengine nguvu za Mungu. Ni kama kuonyesha nguvu na mamlaka yake. Anafanya miujiza kwa ajili ya ushuhuda. Hafanyi kwa ajili ya washangae. Leo hii watu wanataka miujiza ya kushangaa, ndio sio? Wanataka miujiza ya kusherehekea na kushangilia. Hapana. Mungu hapa tunaona anatafuta miujiza kwa ajili watu washuhudiwe nguvu zake, wokovu wake, mamlaka yake, utofauti wake, umungu wake. Tusome mstari wa kwanza anasema, naye aliposhuka mlimani makutano mengi walimfuata. Utakuja kuona kwamba ndio kawaida watu wanafuata Yesu, lakini ni wangapi ambao wako pamoja naye? Ni wangapi ambao walikuwa naye siku anapaa? Walikuwa hawapo. Kwa hiyo tunaona kwamba ni watu wengi wanaofuata Yesu lakini sio wengi wanaodumu naye. Hawa watu ni watu wanaosherehekea tu, wako tu wanapiga piga kelele. Ni kama tuliowaona kwenye video juzi wa Zumaridi wale. Ni wa kurukaruka tu. Hao watu wa namna hiyo ni moto wa kifuu. Ni mioto ya majani majani ambayo yani haiwezi hata ikachemsha hata maji. Huo ndio Ukristo huu. Watu wanafuata katika namba kubwa sana. Mstari wa pili anasema na tazama akaja mtu. Sasa angalia mtu mmoja sasa. Katika ile kundi lote anatokea mtu huyu mmoja. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Wanaweza kumfuata 1000, 50,000. Amina, Bwana akubariki watu wengi, lakini aliye tayari kusimama na Yesu, aliye tayari kufanya kazi ya Yesu. Tutamwona mtu mmoja anasema akaja mtu mmoja na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Huyu mtu anafanya vizuri, anamsujudia. Mungu anastahili kusujudiwa. Tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachosema miujiza ya Mungu kwa ajili ya ushuhuda. Mungu anataka tuone ushuhuda wake. Akisema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. By the way, ukoma ni taswira ya dhambi. Muda wote. Leo hii tusipoona sio kama muujiza wa ukoma umeisha kwa sababu ukoma umetokomezwa au umeondoka, umetokomezwa. Badala yake nafasi yake kwenye hiyo nafasi leo kuna dhambi. Ukoma umeondoka wa mwilini, kumerudi ukoma wa rohoni, dhambi ya rohoni. Ndio sio? Ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo huu muujiza haujaondoka kwa sababu chanzo cha kufanya muujiza kimeongezeka, isipokuwa kimebadilika kutoka mwilini kwenda rohoni. Leo hiyo dhambi imeongezeka kwenye uso wa dunia. Emu, kwa nini msisikitike pamoja na mimi? Na naamini mnasikitika mnapoona watu anaenda anavaa vazi nguo kabisa yake ya ndani, anaenda nje, anatembea nayo barabarani. Skinny tight, mtu anatembea eti kwa vile ni mnene sijui nini, anaenda anajipiga skinny tight. Yaani anajichora kile kiungo alafu anatembea barabarani na ni Mkristo. Ukoma haujaongezeka. Huu ni ukoma mbaya huo. Ukoma mbaya. Ukoma mbaya. Anasema ukitaka kuweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Lengo kubwa naona hii habari yote haikuwa kwa ajili ya sadaka, haikuwa kwa sababu ingekuwa sadaka aliyekuwa anastahili kupewa sadaka alikuwa ni Yesu. Anasema nenda kawape na hao. Si wanapenda sana sadaka yeye. Na washaweka sheria kwamba wakifanywa kitu yote wanapana sadaka. Nenda kawape wao. Hii sadaka ilikuwa sahihi kwenda kwa hawa watu? Yesu alikuwa anawapa hukumu. Anawapa ambavyo hawajafanyia kazi. Wewe nikwambie muda wote kuona unalazimisha kula vitu ambavyo hujavifanyia kazi, ujue kuna siku utavilipa. Tuko wote? Fanyia kazi kitu. Maadamu una mikono yako miwili. Maadamu una fahamu zako. Anasema nenda. Ukawape na sadaka. Wa ile. Wanakula hukumu. Lakini lengo kubwa anataka washuhudiwe. Nyie watu mnachokifanya sio sahihi, mnakula sadaka ya bure na naamini waliipokea wakati hawajaifanyia kazi ili kusudi uwe ushuhuda kwa Mungu. Wakati mwingine anafanya matendo makuu Sio muda wote, kuna sababu moja wapo tunaiona ni ili kusudi kuwepo na ushuhuda. Na angalia, soma ule mstari wa 4. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu. Yesu hakuwa yule mtenda miujiza ambaye ndo Yesu anayemhubiri makanisani leo. Kama Yesu Yesu amekutendea. Sasa hivi anakuambia mtumishi wa Mungu amekutendea nini? Wala sio Yesu, haombi tena sifa Yesu. Lakini hata hivyo Yesu alikuwa amekataa usimwambie mtu. Mimi nataka ushuhuda uende kwa wale wale. Sio kutoka hapa na kuanza kutangaza. Kama Yesu alikuwa anataka atangazwe, kwa nini hakumtuma mtu kutangaza? Leo hii ndicho anachofanya. Wakitaka kufanya miujiza ya feki, wanatafuta video, wanalipa na wapiga picha kabisa. Wanapiga na wanaweza kalipa hata watu wa TV ikaja pale kuja kuamlika na kuidanganya dunia. Lakini Yesu si anachofanya. Kama Yesu hakufanya kitu, leo unakifanyaje kinyume na alichokifanya? Watakwambia kuna msichana anasema ninachokifanya siji gizani kifanyeni. Hakuwa na maana hiyo. Ne, hakuwa na, tutafika huko kwenye Mathayo mlango wa 10. Tutafika huko. Alichokuwa na maanisha ni ule wokovu. Kama ninaongea wokovu katika Israeli, upelekeni mpaka mwisho wa dunia. Kama ninahubiri katika masinagogi ya Wayahudi, hubirini hata katika nyumba za miungu ya Wagiriki, mpaka kwa Warumi, mpaka mwisho, mpaka Afrika. Amina. Kwa tunaona makusudi ya kwanza ni ili kusudi watu washuhudie nguvu za Mungu. Waone kwamba anayeponya ni Kristo, anayeondoa hizo, muda utaenda sana lakini wewe nisogee kidogo. Kwa hiyo turudi nyuma kidogo pale Yohana amini Mathayo 8:1 anasema naye aliposhuka mlimani. Tumeona kwamba ndipo anatoka kwenye ile somo la mlimani ambayo tusema ni Sermon on the Mountain, so mahubiri ya mlimani yale mazito ya mlango wa 5, 6 na 7. Makutano mengi walimfuata. Hebu ngoja niulize. Yesu alipokuwa anateswa, alipokuwa anapaa, wakati yuko mlimani anaenda kukamatwa, alikuwa na makutano haya? Walikuwa bado wamemfuata? Walishamwacha. Hawa ni Wakristo wa msimu hawa. Hawa ni Wakristo wa matukio hawa. Hawa ni Wakristo wa mara moja moja hawa. Tusiwe wa hivyo. Kuna watu wengine unaweza kuwapa neno la Mungu. Wakati mwingine wa masomo tunaweka kwenye mitandao watu wanafuatilia. Unasikia mtu ana hili somo nitumie moja kwa moja kwenye video, nitumie kwenye anakuma na namba na nini. Inakuwa ndo somo la mwisho, hamtaki Yesu tena. Yaani moja tu limemtosha. Hawa ndo watu ambao wanafuata Yesu kwenye tukio moja tu. Lakini sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wewe na mimi kumfuata popote aendako. Kumfuata katika shida na raha. Kumfuata kila wakati. By the way, sio shida zake, ni zangu na wewe. Tunamfuata Mungu katika sio shida za Yesu, ni shida zako. Yesu alisema kwanza sihitaji ushuhuda wa wanadamu. Alisema sina shida nao. Lakini nilimtuma Yohana atangulie tu kuwasaidia muweze kuelewa elewa, lakini mimi ushuhuda wangu anasema ushuhuda wangu na baba yangu vinatosha. Na akasema Yohana 5. Kwa hiyo tumfuate. Kuna watu wengine wanafuata Yesu wakati siku hiyo ana mavazi mapya. Ndio sio. Akosee sasa akinunua anunue kigari chake cha mkopo. Atahudhuria kanisani kila Jumapili mpaka kitakapoanza kuchoka. Anapotea. Watu wanataka kwenda kanisani kuonyesha walivyopewa. Si umepewa? Si tumepewa? Mfuate Yesu, Yesu, Yesu. Hivi mtu Mkristo ambaye amesikia maneno ya Mungu, una kitu gani kingine kinatosha kukifuata ambacho sio Kristo eti? Kipo? Lakini watu wengine wanafuata marafiki, ana marafiki zake wanaompa umbea, wanaomchochea, wanaomdanganya, ndio muhimu kwake. Ndio anatumia masaa mawili, matatu, manne, hawezi akatumia masaa mawili matatu katika kitabu cha Yesu, katika neno la Mungu. Jumapili tu peke yake inakuwa ndefu kwake. Sasa sisi tusiwe hivyo.
Na naomba huwa mimi ni sisemi mwanadamu, simjui. Mimi sijishughulishi na mambo ya watu. Kabisa. Na wewe jifunze hivyo. Kuto kujishughulisha na mambo ya watu. Usijishughulishe na mambo ya watu. Kuna neno linasema anyway nisiende huko sana. Ni somo la mtu ambaye kidogo amekuwa kiroho. Lakini huko kwenye Mahubiri anasema usiwe na tabia ya kusikiliza maneno ya watu. Mfalme asisikilize maneno ya watu kwa sababu atakuja kusikia akiwa anamsema. Alafu italeta shida. Na yeye akumbuke kwamba amewasema wengine. Jamani, ili somo linatujenga? Linatujenga. Litujenge. Usipojengwa katika Kristo, utajengwa katika shetani. Huwezi kukaa hivi hivi. Hakuna neutral ground, hakuna sehemu ya katikati. Hakuna purgatory ile wanaodanganya wa Katoliki kwamba hutaenda motoni, mbinguni huendi sawa, lakini na motoni huendi unakuwa uko sehemu fulani. Hiyo sehemu haipo. Anasema kuna mbuzi na kondoo. Hapo katikati hakuna punda wa kukaa katikati hapana. Ni mbuzi upande wa kushoto na kondoo upande wa kulia. Ni mbingu na jehanamu. Lakini wamedanganywa. Oh, kwa hiyo tukae katika Kristo. Soma katika Yohana 6:66, Yohana 6:66 wa Yesu Kristo alimwacha. Nakumbuka pale Yohana 6:66, lakini twende katika Luka. Kwa hiyo tunaona watu wengi wanaomfuata Yesu sio kwamba ni watu wenye maana, hawatendi chochote, hawaongezi chochote, wanakuwa tu ni bendera fata upepo. Tunawaona wa namna hiyo katika Yohana, katika Matayo 8:1 pale. Lakini twende katika Luka 22:22-28. Sikiliza maneno. Lengo la mstari kama hii ni ili kusudi ni kuthibitisha wewe katika kusimama na Kristo. Luka 22:28 Biblia inasema, anasema nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Yesu alikuwa anaongea na mitume 12 peke yake. Na tena toa na mmoja. Anasema ni ninyi tu peke yake. Huku nyuma walimfuata maelfu na maelfu, lakini waliodumu ni nani? Ni Petro, Yakobo na Yohana na wale wengine waliokuwa na jazia. Kina Bartolomayo, kina Filipo, kina nani? Lakini anasema ninyi ndio mliodumu. Je, ni nani ambaye yuko tayari kuambiwa na Kristo asema wewe ndio uliodumu pamoja na mimi katika majaribu yako? Uko tayari? Dumu pamoja na Kristo. Tusiwe katika hili kundi kubwa linamfuata miujiza miujiza. Hapana. Na naamini katika hao wengi waliomfuata akaponywa mmoja, sio kusema kwamba ni mmoja tu peke yake alikuwa na matatizo. Walikuwa wengi. Kwa hiyo hao walikuwa wanamfuata hata bila faida yoyote. Walikuwa wanaenda tu kama kushangaa shangaa. Ndipo siku moja Yesu akauliza akasema hivi inaonekana mlikusanyika kweli kweli mkaenda nyikani kuangalia Yohana. Sioni kama kuna dalili za mtu aliyepata mguso wa Yohana. Na waona mko ovyo ovyo kabisa. Naongeza maneno yani na tafsiri maana ya ile mstari. Je, mlienda kuangalia nini? Mlienda kuangalia miti, mimea inatikiswa tikiswa na upepo? Mlienda kumwangalia nabii aliyevaa kinabii nabii, aliyevaa manguo ya manabii leo hii kuna mavazi. Lakini mlitoka kuangalia nini? Lakini anasema inaonekana hamkupata mlichokuwa mmeenda. Yaani kilichowapeleka kilikuwa sicho kilichokuwa pale. Na huyu ndiye ambaye aliandaliwa, anasema tazama na mtuma mjumbe wangu mbele yangu. Huyu alikuwa ni mjumbe mbele ya Kristo lakini hamkumpata huyo. Ndicho alichokuwa nataka kuambia pale kwenye Luka 7. Amina. Mathayo 11 vile vile. Tumeelewa? Amina. Hii ni shule ya Biblia. Shule ya Biblia nusu ni mahubiri, nusu ni mafundisho. Kimsingi ndivyo tunatakiwa tufanye. Hem tusome mstari ule wa pili. Yohana Mathayo 8:2 anasema hivi. Na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila nenda zako ukajionyeshe kwa kuhani ukatoe sadaka. Kwa hiyo unaona, hebu angalie kwa huyu mtu nani anadhani kwenye hili kusanyiko lote aliyekuwa na shida ya kusaidiwa na Yesu alikuwa ni mtu mmoja peke yake. Walikuwa wengi, si ndio?
Lakini huyo mtu sikiliza alichomwambia Yesu. Anasema akamgusa Yesu anasema na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Huyu mtu anaenda vizuri. Leo hii watu wanataka kwenda kwa Yesu wasimsujudie wapate miujiza tu, ndio sio? Wale tunaopeleka injili mtalikuta hiyo. Anamwambia tuombee tupate baraka lakini hatutaki utusomee neno. Mtu asiyesoma neno la Yesu Kristo hamsujudu Kristo. Yesu akanyosha anasema akasema Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Huyu mtu hana shaka. Kigezo cha kwanza cha kutendewa matendo makuu na Mungu sio miujiza tu peke yake kama tunavyojua. Matendo yote yale ya Mungu ni kuwa huna shaka. Yesu sehemu nyingine anasema katika Marko 11 anasema mtu yeyote ambaye atawaambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini na asiwe na mashaka, huo yote hayo yatatokea. Ule mlima utamtii. Lakini leo hii mimi na wewe kiasi chetu cha mashaka ndani ya moyo yetu ni kiasi gani? Ni kikubwa. Sasa bila kufanya huyu mtu anasema Bwana swala ni wewe tu kutaka. Lakini kuweza sina wasiwasi. Ukitaka, ukiamua tu unaweza kunitakasa. Ukitaka unaweza kunitakasa. Lakini hakuwa na mashaka huyu kiukweli. Leo hii tuende katika Luka, katika Warumi, some sehemu ndogo kidogo tusonge mbele. Warumi 4, tenda haraka, nataka nimalize hii sehemu leo. Warumi 4, tusome Warumi mlango wa 4, mstari wa 4 na wa 5. Warumi 4:4-5 anasema hivi. Anasema hivi, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake huhesabiwa kuwa ni neema, bali kuwa hauhesabiwi kuwa neema bali kuwa ni deni. Kwa mstari tena wa 5 nitaufafanua huo baadaye. Anasema lakini sikiliza mstari wa 5. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtaua, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Anasema ikitokea mtu akaenda kwa Mungu na matendo yake ambayo ndo kazi anaifanya, anasema atakachokipata anatakiwa alipwe ujira, sasa amefanya kazi. Lakini anasema yule huyu mtu aliyeponywa ukoma wake, huyu mtu kwa taswira aliyeokolewa na dhambi zake, kuna kitu chochote alikuwa amekifanya kinachostahili kulipwa? Alichokifanya aliamini na kuomba kuliitia jina la Yesu Kristo. Sasa yeye anasema leo hii watu wanataka hili swala limeunganisha pia na wokovu. Hii ni taswira ya wokovu vile vile. Anasema uokovu mzuri ni ule na ndio wa kweli, ni ule ambao mtu hafanyi kazi bali anamwamini yule anayewatakasa wasio wasafi, wasio wataua, wachafu wanaosafishwa. Anasema huyu mwingine atakuwa ana madeni, anadai. Na hakuna kitu kibaya kama mtu anayekudai. Bwana, wewe tamani umpe mtu kitu kirahisi bila kudaiwa, lakini ukishadaiwa kinakera. Tukimdai Mungu haki zetu tunamkera. Leo hii kuna Wakristo wanamuomba Mungu kama vile wanamlazimisha. Bwana, Bwana kama wanamamrisha. Pana, lazima tumsujudie, tumuinamie, tumwambie Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Ukitaka unaweza ukaniondolea maumivu yangu. Una uwezo. Huyu mtu alikuwa hana shaka kabisa. Hem, tuende katika kitabu cha Marko. Kuna mambo mengi ya kusema pale, lakini kwa ajili ya muda nimeshtuka inabidi nisogee. Tuende kwenye Marko kidogo pale. Marko mlango ule wa 9. Hem, soma mstari wa msingi sana jamani. Usiruhusu nikifungua mstari upite pite tu juu bila kupata mafundisho ya ule mstari. Itakuwa hutapata muda mwingine ukayasoma hayo maandiko. Marko 9:22 anasema hivi. Marko 9:22 anasema hivi. Na mara nyingi anasema Tuanzie mstari wa 20, anasema na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji. Ni mtu ambaye alikuwa na mtoto ambaye alikuwa ana mapepo. Lile pepo likawa anamtupa katika moto. Leo hii watu wengi wana mapepo ya namna hiyo, wanatupa katika moto, vinaitwa vifafa hivi. Kuna vifafa sawa vya, lakini vingine ni vilivyo vingi ni mapepo ya. Anasema akasema tangu anasema mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini sikiliza anasema hivi. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia ukiweza. Yaani akashangaa kabisa. Yaani wewe. Huyu mtu alikuwa na imani huyu. Imani yake haikuwa. Yule alisema Bwana ukitaka unaweza. Yaani imani ninayo, ni uamuzi wako. Hilo ni neno zuri kabisa. Yaani maana yake mamlaka yote unarudisha kwa yule. Na kusema kwamba Bwana najua lazima utanitendea, ile nayo sio sahihi. Lazima tuamini uwezo wa Mungu, tubaki tunajiuliza je, atataka au asitake kwa sababu ana makusudi yake Mungu. Leo hii kuna muktadha wa kutaka kudhani kwamba Mungu tunaweza tukamwambia akafanya chochote kile. Ni mpaka atake. Lazima tuwe katika mazingira ya kumfanya atake eti. Sasa huyu anasema ukiwa kama una lolote unaweza kutusaidia. Kama labda ni kumombea tu ikamtoka leo, labda akaendelea hata kesho, haina shida. Angalau chochote kile unachoweza. Yesu anasema hivi wewe ukiweza ndio unaniambia. Leo hivi ndivyo tulivyo wa Kristo. Ndio sio? Wakati mwingine hatuamini kama Yesu anaweza. Na ndio sababu tumefika hapa. Jamani, dunia imefika kwenye ukingo mchafu. Inataka kwenda kutumbukia. Dunia leo hii tiba ilikuwa, kazi ya tiba ilikuwa ni kuangamiza wadudu. Sasa hivi tiba nyingi, maabara za tafiti kubwa zinatengeneza wadudu wa kumuua mwanadamu mwenyewe. Hamjasikia hata maneno yanayofanyika huko nchi ya Ukraine kwamba kuna maabara za Wamarekani za magonjwa za vijidudu hatari vya magonjwa. Miongoni mwa vitu ambavyo Putin anataka kupambana navyo ni hapo angalau visije vikasambaa nyumbani kwake. Sio kama namtetea. Zamani siko hapa kisiasa. Wala kivita, no. Vita vyangu ni vimoja tu. Ni neno la Mungu basi. Amina. Kwa hiyo tunaona huyu mtu hayuko sawa. Hayuko sawa huyu. Kwa ajili ya muda naomba mnielewe kitu kimoja. Nitagusa kidogo hoja ndogo ndani ya hoja. Nielewe kidogo, sitaigusa yote. Ukibaki na mashaka ujue kwamba kuna siku. Nadhani kwenye mlango wa 9 kuna miujiza itaguswa tena ile. Nitalirudia nikipata nafasi, nitalishindilia. Lakini nitangulia kusema baadhi ya ile miujiza, naomba unielewe. Ile miujiza mingi ya kufufua watu waliokuwa wamekufa, ya kuinua, ya kuponya wagonjwa na nini. Ile miujiza kwa sehemu kubwa ilikuwa mingi wakati wa kwanza wa Agano Jipya. Kuja kulingoa Agano la Kale lile ambalo watu walikuwa wameshaanza kulitumia vibaya kama ambavyo leo watu wanatumia dini vibaya. Ilihitaji miujiza sio kawaida. Mungu anasema twende katika kitabu cha. Kwa hiyo niko naangalia kahoja kadogo, anasema kwa nini Mungu inaonekana alikuwa anafanya miujiza mingi ndani ya Biblia ambayo haifanyiki leo hii. Sio kwamba Mungu amebadilika au Mungu ameacha kuwepo. Hapana. Lakini makusudi ya ile miujiza mengi yalishatimia. Leo hii huhitaji kumuona mtu. Unadhani leo hii watu wanakataa kulikiri jina la Yesu Kristo. Unadhani ukienda labda kuna mtu alikuwa anauma ana homa, ukamweka mikono akapona, ndipo atakapolikiri jina la Yesu Kristo? Hapana, miujiza inaonekana ilifanya kazi kipindi kile, lakini haikuwa na uwezo wa kuendelea kuwa chanzo cha watu kuamini. Neno la Mungu linajitosheleza kabisa kuaminika lenyewe. Huhitaji kulithibitisha kwa matendo. Matendo hayaongezi nguvu sana katika imani. Imani ina nguvu kuliko matendo. Watu wanatakiwa waamini Yesu Kristo kwa sababu ya lile neno lake. Kwa sababu ya lile neno lake. Ngoja nisome baadhi ya mistari alafu tusome Yohana 4:48. Tusikie maneno haya kidogo. Sikiliza.
Kwa hiyo usije ukadanganyika pia kujaribu kumtafuta Mungu kupitia kwenye miujiza. Nyakati zake zimeisha. Nyakati zake ni kama Mungu kuna siku Yoshua alipokuwa anapigana na Wakanani mbalimbali pale. Mungu libidi asimamishe jua ili kusudi siku iwe ndefu wasipigane wakati wa giza. Wakasimamisha jua kwa muda mrefu, walipomaliza kushinda vita lile jua likaendelea kama kawaida. Ile siku nadhani ilikuwa labda masaa 50 nahisi. Maana walikaa sana pale. Lakini leo hatuhitaji muujiza wa kusimamisha jua. By the way, leo jua likisimama tutataharuki sana. Leo hii watu wanaweza kafa. Kwa sababu tuna imani hafifu, hata kuona matendo makuu ya Mungu tutaogopa. Mungu aliposhuka kwenye mlima na moto na ngurumo, wana wa Israeli wanasema Musa nenda kaongea naye, sisi tunabaki hatutaki. Hawakumtaka Mungu. Leo hii kuna miujiza ya Mungu ikifanyika leo watu watamuogopa Mungu. Kuna watu tutaona Yesu alienda akafanya muujiza akamponya mtu, walivyo akaamuru yale mapepo 2000 yaingie kwenye, nafikiri wiki ijayo, wiki mbili zijazo. Wiki ijayo. Walivyoona ule muujiza yule mtu alivyopona na yale manguruwe yalivyokufa na nini, wakasema ondoka hapa. Hii hali hatuiwezi. Kwa sababu muujiza wa Mungu ulikuwa mzito sana. Wakati mwingine omba Mungu uishi maisha ambayo muujiza ni kitu cha kutisha. Na watu wengi walioishi katika miujiza walichanganyikiwa sana, walikuwa na hofu nyingi sana. Muombe Mungu wakati mwingine uishi katika yale mambo uliyoyazoea. Usione Mungu anamfufua mtu, wewe muombe Mungu mtu asife. Ndivyo ilivyo. Hem, tuende katika kitabu cha Yohana 4 Yohana 4 4 4 Nimesema Yohana 4:48 tusome. Yohana 4:48 anasema hivi: Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yesu alikuwa anaifagilia ishara na maajabu, alikuwa haifagilii. Kwa maneno haya, alikuwa haifagilii. Alikuwa anaileta pale ambapo wamekuwa wagumu kweli kweli. Anasema lakini sasa inaonekana ninyi imani yenu ni miujiza tu. Msipoiona hamtaamini. Biblia inasema heri wale watakaoamini bila kuona. Kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuhubiriwa neno la Mungu. Yaani ni Mungu anasema ni heri watu watakaoamini. Sio lazima muone Yesu anatembea katika kiwiliwili chake. Muamini Yesu katika neno lake. Some Matayo, angalia ishara zilizoko, turudi kwenye Matayo. Tuangalie Matayo 12:38 na 39. Tutakuwa humo mwezi ujao, lakini tutangulie kuiona kidogo. Matayo 12:38 anasema hivi. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, "Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako." Akajibu akamwambia, kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Na kuhakikishia haya ndio maisha ya Wakristo wa leo. Wanataka tu ishara tu ili mradi tu isiyokuwa na sababu. Mwalimu, tuonyeshe tu ishara kwako basi. Akamwambia nitawapa ishara mbaya. Leo hii watu wanataka unasikia nenda kawalete wagonjwa. Nenda kama hujawahi kuona muujiza wako njoo leo ukaone muujiza. Ili mradi tu uone. Leo ndivyo wanakabishana makanisani. Mtu ambaye hajawahi kuona muujiza wake njoo wote ule, njoo uone muujiza wote ule. Hawa watu hawana tofauti na Mafarisayo wanaotaka tu kuona ishara ili mradi tu. Yesu hawaambii hawapi ishara nzuri. Tuseme kuna sehemu nafikiri mstari sikunukuu lakini nitaueleza. Nakumbuka Herode. Herode alipokutana na Yesu wakati wa hukumu, wakati Herode alikamatwa na wakuu wa dini kina Kayafa na wenzake, wakampeleka kwa Pilato. Pilato alipopata anasema huyu ni Mgalilaya. Galilaya bosi wake ni nani? Ni Herode, na Herode yuko, nina taarifa yuko hapa hapa amekuja hapa mjini.
Hayuko kule kwake, amekuja. Empeleke hapo hapa shughulike naye humu humu Yerusalemu. Wakampeleka pale. Biblia inasema ule mstari nitauangalia, nilikuwa nimeuandaa na shangaa sijaandika hapa. Mwishoni mwishoni pale kwenye Luka ni injili moja tu iliyoandikwa. Akafurahi kumuona akasema hebu nifanyie muujiza mmoja. Yaani alikuwa anataka tu kuona miujiza. Hana tofauti. Hii miujiza mingi tunaona hapa watu wengi wana shida lakini mwenye muujiza ni mmoja. Mungu hataki kutoa miujiza kama anayompa Herode. Herode anataka miujiza tu ili mradi aone. Leo hii ndivyo Wakristo walivyo. Wanataka miujiza ili mradi tu waone. Njoo ukaone muujiza wako. Huhitaji lakini uone tu. Hiyo yote ni kuipungukia imani. Twende kwenye kitabu cha Yoshua. Msichoke tujifunze maneno ya Mungu. Yoshua 12. Yoshua tusome, ingia kwenye kitabu cha Yoshua pale. Yoshua 5 tusome 12. Yoshua 5:12. Yoshua mlango wa 5 mstari wa 12 Biblia inasema hivi. Kitabu cha Yoshua mlango wa 5 mstari wa 12 Biblia inasema ndipo, sikiliza. Yoshua 5:12. Sema ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake baada ya wao kuyala mazao ya nchi, na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanani mwaka huo huo. Mungu anatoa muujiza, Mungu alitoa muujiza wa mana. Ulikuwa muujiza mkubwa sana na Yesu aliurejelea akaufundisha sana kwa Yohana mlango wa 7. Anasema baba zenu walikula mana jangwani, wakala chakula cha malaika. Biblia inasema na Daudi akaurejelea sana. Lakini aliwapa muujiza kwa sababu walikuwa na sababu ya kupata ule muujiza. Walikuwa jangwani hawana chakula. Biblia inasema walipofika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani, mwaka wa kwanza walipoonja mazao ya nchi ya ahadi, leo kesho yake ilikuwa ndo mwisho wa kupata mana. Hawaili tena. Je, Mungu alikuwa wasingependa kuendelea kula mana sambamba na vyakula vingine? Walikuwa wanaweza, lakini Mungu akasema hapana. Ninatoa muujiza wa mana kwa sababu unahitajika. Wakati hauhitajiki unakoma wewe. Leo hii huhitaji muujiza wa watu wa leo jina la Yesu Kristo ni maarufu dunia nzima. Leo hii tuna miaka 2022 kwa kuhesabia kutokea kwa Yesu Kristo ambaye sasa watu wanamjua. Ni swala ya kuamua kumkubali au kutokumkubali. Lakini kwa habari ya kumjua huhitaji kuthibitisha kwa maandiko. Amini kwa miujiza. Huhitaji hiyo maana tena kwa sababu tayari tuko katika nchi ya ahadi. Tuko wote. Twende katika Matayo pale. Twende katika Matayo mlango ule. Nilikuwa najibu hoja ndogo ndani ya hoja inayosema kwa nini miujiza mingine inaonekana imekoma. Leo hii hivi tunahitaji leo hii tuna hospitali ngapi zina uwezo wa kutibu homa? Tutakuja kuona wakati huo hakuna hata hospitali. Kwa hiyo Yesu, yani hata ugonjwa tu, ugonjwa kama TB ulikuwa hauna dawa mpaka miaka 1800 mpaka alipokuja mtu mmoja anaitwa Robert Koch, Mjerumani. Sio kusema kwamba aliuleta, ni Mungu alifunua tiba hiyo. Sasa huhitaji tena mtu akuja kukuombea TB wakati Mungu ameshafunua matibabu ya TB. Ni ndivyo tunavyoona kwamba kama hakuna sababu ya muujiza Mungu hauleti. Kama uko nchi ya ahadi kwa nini kama hauko jangwani kwa nini nikupe mana? Kama una hospitali inatibu fever ni joto. Kwa nini nianze kuwatibu joto kwa muujiza wa joto? Wakati nimewapa dawa za kuwatibu joto, na dawa za joto sasa hivi si chini ya 50. Twende katika hoja nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna miujiza mingine sio kwamba Mungu hawezi kuitenda lakini hana sababu ya kuitenda. Hauko jangwani huhitaji. Ukiugua nenda hospitali. Ukiugua muombe Mungu. Na bado anaiti. Na ukienda hospitali sio kusema kwamba utatibiwa na yule mtu, hapana. Ni mkono wa Mungu nao kuruhusu kupona. Wangapi ambao wanaenda hospitali hawarudi? Wangapi? Ni wengi vile vile. Lakini Mungu kaadhimisha hivyo ili kusudi tuondoe hii hali ya miujiza miujiza.
Kizazi kinachoishi katika miujiza huwa sio kizazi kilichokuwa. Biblia inasema ishara ni kwa watu wasioamini, sio kwa watu wanaoamini. Mungu angeruhusu tukae tuishi. Hebu angalia Wayahudi waliishi katika ishara sana, hawakusonga mbele hata kidogo. Lakini mataifa ambao hawakuona zile ishara wamemsogelea Mungu, wamemlingana Mungu. Ndio sio? Ni sababu hatutukuzi miujiza kama ambavyo Yesu Kristo alikuwa hatukuzi miujiza katika kanisa hili. Nenda katika makanisa yanayotegemeza miujiza. Hata neno la Mungu hajui hata maana ya ubatizo ni nini. Hakuna kukua. Miujiza inazuia kukua, inazuia kuzalisha katika nchi ya ahadi. Inataka watu wakae kama wako jangwani. Jangwani huna unachokifanya. Unaona ni sehemu ya mapito ya kupita tu. Kwa hiyo tunaona, nitaigusa tena sababu kwa nini miujiza mingine Mungu haitendi. Sio kwamba hawezi, ni kwa sababu haihitajiki au itatulemaza. Hivi kwa mfano Mungu angetupa muujiza wa kutupa kula chakula kila siku. Ukiamka asubuhi unakuta tu unga umejaa, utaenda kazini. Hey, majani yatakuja yataota mpaka mlangoni kwako. Au kazini watakuwa samahani niko busy, nimepata shida, kwa sababu unajua uhitaji kwenda kule, chakula sikipo, kimeshamwagika asubuhi. Mungu anasema tufanye kazi kwa mikono yetu na yeye atatuthibitisha. Tuende katika hoja nyingine. Kwa hiyo tunaona sio kwamba tunaongea kwa logic, kwa kufikiria au kwa kutumia akili zetu, hapana. Biblia inathibitisha kwamba miujiza ilipokuwa muda wake unakoma, inakoma. Anaikomesha. Kama okay, tunaweza kuendelea na twende kwenye hoja nyingine. Twende katika Matayo 8, twende kwenye mstari ule wa 5. Inabidi sasa nadhani habari ya miujiza nimeeleza kwa wingi. Kwa hiyo nitapita haraka kidogo. Matayo 8 kuanzia 5 mpaka 13. Biblia inasema Matayo 8 5:15 anasema hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anauma sana. Huyu mtu alikuwa ni askari. Biblia King James inasema alikuwa centurion. Centurion ni mtu ambaye ni askari anayesimamia askari 100. Ni watu katika hali ya kawaida, ni watu wenye mamlaka ambao hawaamini amini mamlaka ya watu wengine. Lakini yeye alimwambia Yesu akasema, Bwana, wala huhitaji kuja kwangu. Kama mimi naamini una mamlaka ya kutosha ya kusema ukiwa hapa hapa, kwa sababu mimi sio msafi, yani sifai kabisa, nina viwango vidogo sana mimi hata kuingia chini ya dari langu. Lakini kwa sababu wewe una mamlaka na mimi nina askari, nawaambia kama nilivyo na mamlaka, nawaambia wewe nenda naenda, kaa na kaa, simama na simama. Na wewe una mamlaka ya kile kitu, una uwezo kuamrisha ugonjwa utoka ukatoka, ingia ukaingia. Sema tu neno, mtumishi wangu atapona. Yesu akasema sijawahi kusikia hii kuona imani ya namna hii katika Israeli yote. Na ndo na huyu mtu alikuwa askari wa Kigiriki, wa Kirumi, kimsingi sio Kigiriki, wa Kirumi. Akatumia nafasi hiyo kufundisha akasema ilikuwa some ile mstari kuanzia mstari wa 11 anasema, nami nawaambieni ya kwamba Yohana 8 Mathayo 8:11 anasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi na wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini, mtumishi wake akapona saa ile ile. Huyu ni mtu ambaye anamwingia Yesu Kristo kwa imani. Na tunaona ni mgeni huyu. Leo hii ili somo litufundishe uzao wa Ibrahimu, Wayahudi hao. Yesu anasema sijawahi kuona imani. Baba yao alikuwa ndiye baba wa imani nzima. Ukisema baba wa imani ni Ibrahimu katika Biblia. Lakini uzao wake hauna imani, wenye imani ni wageni. Mungu anataka kuonyesha ni kwamba wokovu wake hautaishia katika mipaka ya Waisraeli, utaenda mpaka mwisho wa dunia. Anasema wengi watatoka mashariki na magharibi, wataketi katika ufalme, na wana wa ufalme watatupwa nje. Maana yake anasema msipokuwa na imani, kuwa na kwamba mmezaliwa na mtu mwenye imani anaitwa Ibrahimu haitawasaidia chochote. Ndio sio? Mungu anataka kila mtu awe na imani yake. Usiseme mimi nimelindwa hasa niko kwenye kanisa lenye imani. Kanisa halitakutosha. Mimi kwa sababu baba yangu ananiombea, anahubiri, anafanya nini? Haitoshi, lazima uwe na imani mwenyewe. Watoto mnasikia? Kila mtu ndio maana hii mistari. Lakini tunaona muujiza huu Hoja ya pili inaonyesha ni muujiza kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu anafanya muujiza. Ile miujiza Wayahudi waliokuwa wanataka awaonyeshe ilikuwa ya kumtukuza, ilikuwa kama ya kumkejeli kejeli. Kumkejeli. Wale Mafarisayo wanamwambia hem tuonyeshe muujiza. Akasema nitawaonyesha muujiza wa Yona. Mbaya. Ulikuwa sio wa kumtukuza ule, ni wa kumkejeli. Leo hii dunia, leo hii ile miujiza ya fake ile, badala ya kumtukuza Mungu inamkejeli. Ya kwenye makanisa hii. Ni miujiza fake. Lakini tunaona huu muujiza unamtukuza Yesu kwa sababu unamfanya mtu mwenye mamlaka ya dunia ashuke amwinue Yesu Kristo aseme mimi najua una mamlaka na uwezo wa kumponya mtumishi wangu. Na kuomba wewe unayenisikia, uliyekaa hapa na wewe unayefuatia kutokea mbali. Mungu anapokutendea jambo. Hivi unajua jambo la kwanza Mungu analokutendea ni nini? Ni kukuamsha hai kila asubuhi. Ule ni muujiza huo. Hivi unajua unapolala usiku unakuwa kama umekufa, kitu chochote kinaweza kupita usijue. Ule muujiza wa kuamka asubuhi usiuchukulie poa. Usiuchukulie kawaida. Amka asubuhi, mshukuru Mungu ambaye usiku umenitendea muujiza, ukaniamsha salama. Nikaamka, nikarudi, fahamu zikarudi. Mungu ametupa usingizi naamini kutukumbusha kwamba tuna kifo kinakuja. Jinsi ambavyo usingizi unakuja ndivyo na kifo kinavyokuja. Unakuwa unakaa hapa unafahamu zote, baadaye unaona kama unaanza kupoteza fahamu, hujui uko wapi, hujui, baadaye unakuwa umefutika. Lakini kesho yake utaamka. Kifo manake unapitiliza huko, kurudi huko. Bwana kuombeni wewe. Tunapofanywa miujiza na Mungu. Unaweza kuona tatizo limekukwamisha kabisa, roho imejifunga, baadaye Mungu akalifungua. Akishalifungua, tafuta nafasi, hata kama sio wakati huo, hata kama ni jioni wakati unamaliza siku yako. Piga mahesabu ya Mungu aliyokusaidia yote. Mwambie Mungu nakushukuru kwa hilo. Na mimi najifundisha, sio kama nakufundisha wewe peke yako. Na mimi mwenyewe najifundisha. Kwa vitu vingine nahubiri hapa nilikuwa sikuvipata, vinaletwa hapa, baadaye naambia kwamba na wewe lazima uanze kufanya. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba lengo la muujiza pia, huu muujiza unawafungulia mataifa walioko mbali mashariki na magharibi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni wa kumtukuza Mungu, lakini pia ni kuwaleta wokovu kwa wanadamu. Sio ile miujiza leo mtu unasikia. Hamjawahi kuona watu wanaenda wanafanyia tu miujiza wanaanguka mapepo Jumapili hii na Jumapili nayo kuja na Jumapili. Sasa ule muujiza utakuwa unamtukuza Mungu ni Mungu ambaye anatoa mapepo leo, Jumapili amerudi tena, anakuwa amelipwa yule. Kuigiza. Hebu niulize, ile miujiza inayofanyika kwenye makanisa ya kirokole inamtukuza Mungu kwa mataifa? Haimtukuzi Mungu. Inamkejeli Mungu. Inamkejeli Mungu. Ni kama Mungu asiyeweza, Mungu asiyeweza kutoa, anatoa mapepo Jumapili, Jumatano yapo yamejaa tena. Anarudi anabweka kama paka. Matayo 12:38 ndio pale ambapo tuliona badala ya kumtukuza Mungu ni kumkejeli na Mungu. Hem tumalize. Hem tuende katika Yohana. Tuko tunaangalia kwa Mungu anatenda miujiza, miujiza anayotenda sio ile ambayo tunaitegemea. Mungu sio lazima atende ile tena kwenye Biblia. Lakini anatenda miujiza yake, anaitenda kwa makusudi. Yohana mlango wa 20, tukitoka pale tunaenda kumaliza kipindi hiki. Anasema Yohana 20:29 anasema hivi. Yohana 20:29 anasema hivi. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, wanaheri wale wasioona wakasadiki. Mungu anapendezwa na watu gani? Watu wasioona wakaamini. Kwa mfano, ngoja nikwambie maana ya huo mstari unaosoma. Unaweza ukaja kanisani muda wa mwaka mzima usione kitu kikubwa sana kilichobadilika kwenye maisha yako. Kama ni njaa ukajikuta bado njaa inakuandama, kama ni kazi ulikuwa unaitafuta ukawa hujaipata. Kama ukaamini kwamba bado Mungu wangu ana nguvu, hata kama hukuona, wewe una heri. Ndicho maana Mungu anachosema. Mungu hataki wale watu ambao wanaona ndipo wanakubali, wanaamini, wanaambatana naye. Ni wale ambao wanaambatana. Anasema Bwana nitakufuata popote unapoenda.
Hem, tumalize kwa kuangalia kuanzia mstari wa 14 mpaka 17. Miujiza ya Mungu ni kwa ajili ya utumishi. Muujiza wa kwanza anaofanya Mungu ni wokovu anaokupa. Mungu anakuokoa wewe na mimi ili kusudi tumtumikie. Kweli kabisa. Leo hii Wakristo wengi anaweza kwanza hawataki wokovu kimsingi. Neno la wokovu kwao ni kama ongelea tu kitu cha hivyo hivyo tu ili mradi tu hivyo hivyo tu. Wangeweza kupata miujiza ya kazi, ya safari kwenda Marekani, hata kama kuna yote vile ingekuwa ya maana. Lakini huyo ya wokovu, lakini hakuna muujiza mkubwa kama wokovu. Mtu kusamehewa dhambi zake za nyuma, za sasa na zijazo bila kulipa senti na shilingi, bila kufanya kitu chochote. Huo sio muujiza mdogo. Huo ni muujiza mkubwa huo. Nani ananielewa? Nani ana uwezo wa kutafakari pamoja na mimi basi? Huo ni muujiza mkubwa. Hivi ni nani anaweza kukusamehe kirahisi rahisi zaidi ya Mungu? Hebu jaribu kutafuta mtu. Kuna watu wengine unaweza hata ukamlipa, ukamletea na zawadi ili kusudi upate msamaha, bado asikusamehe. Kuna wengine mpaka sio ananunua maua, wazungu wazungu. Wanapeleka na maua, wanapeleka na nini, bado hakusamehe. Mungu tena anasema nataka nikusamehe bila wewe kufanya chochote. Sasa wengine wanataka wamuingilie Mungu, waweke na matendo mazuri, walipe na sadaka, wafanye nini. Mungu anasema sasa sitaki hiyo sasa. Sitaki uje uchanganye msamaha wangu wa bure. Yaani ni sana mtu unataka unafanya kitu chochote, mtu anataka kuja, ni kama unaleta chakula, unafanya kila kitu, unawakaribisha watu wale, mtu anasema mimi nitachangia chumvi. Kweli? Sherehe yote. Hata kama ingekuwa matunda haitoshi. Mtu kaleta ubwabwa, pilau juu yake, biriani, kuku. By the way, tunakaribia kuwa na sherehe yetu ya Pasaka. Haisio mbali, tutakuwa na sherehe. Kwa hiyo nasema kusudi tu. Alafu mtu akwambia mimi nitatoa na nitaleta chumvi na maji ya kunywa. Wakati wengine hata hawanywi maji. Ndicho tunachofanyia Mungu. Mungu anataka mimi nimalize. Njoni kwenye harusi yangu bure, msilete kitu chochote, msije mkajisifu. Tumeokolewa kwa neema wala si kwa matendo, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Kwamba ile sherehe nilifanikisha bwana. Walikuwa hawana hata chumvi bwana. Ile sherehe gani? Tulikuwa tule chakula hivi hivi bila hata chumvi. Unasema hapana, msiletee chumvi yenu. Mimi naleta kila kitu. Amina. Muujiza ya Yesu ni kwa ajili ya utumishi. Yohana si kwa nini Yohana inakaa sana. Matayo 14 twende mpaka 16 tutakuwa tunafunga. Anasema hivi. Matayo 14 twende mpaka 17 anasema hivi. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamwona mkwewe Petro mamaye mkewe, mkwewe mamaye mkewe amelala kitandani. Yaani huyu ni mama, ni bibi au whatever aliyemzaa mke wake Petro. Alikuwa na homa. Hawezi kwa homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, yeye akaondoka akawatumikia. Mungu anafanya muujiza, anaponya watu, anaokoa watu. Hii ni taswira ya wokovu ili kusudi watumike. Huyu ni mtu mzima huyu. Huyu amemzaa mkewe Petro, na Petro sasa kama alikuwa mdogo sana na mke wake sasa kama alikuwa binti mdogo. Lakini kuna huyu mtu mzima. Leo hii hata kama ni mtu mzima mkubwa kiasi gani, kama huyu mtu anamtumikia Yesu, mtu mzima ana uwezo wa kumtumikia Yesu Kristo pia. Ndiyo sio? Sasa kama mtu mzima anatumika, je, kijana? Ni nani anaanza kaniambia kwamba mimi kwa kweli sijui namna ya kumtumikia Mungu? Nimwambie hapa. Kuna mtu ambaye hajui namna ya kumtumikia Mungu? Hujui? Hatujui? Basi nenda kafanya hivyo hivyo. Kile unachokijua kakifanya. Mtumishi wa kwanza uanzie katika kulishiba neno la Mungu. Ulishibe. Na neno la Mungu wewe waambie, unaweza kutoka hapo ukifakamia Biblia haraka haraka. Ni vizuri, lakini lazima uhubiriwe. Kuhubiriwa na kufundishwa ni kitu cha msingi sana. Yani lazima viende sambamba. Ni sawa na mtoto anayejisomea. Mtoto anayeenda tu anasoma bila kufundishwa haendi darasani hataelewa. Na mtoto pia ambaye kila siku yuko darasani anasoma lakini hana muda wa kujisomea mwenyewe pia hataelewa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na vyote vile. Hukosi ibada ya Jumapili, hukosi ibada ya Alhamisi, unahubiri lakini unasoma na Biblia yako. Nani ananielewa? Ndio hivyo. Hakuna ugumu hata kidogo. Kwa hiyo leo hii watu wanatendewa matendo na Mungu. Wanaokolewa, wanaponywa magonjwa.
Kama huyu mama, lakini kuna mwingine anapata ndoa nzuri, anapata mke, anapata mume, anapata biashara inakubali, inakuwa ndo tiketi ya kumwacha Mungu. Nani ananielewa? Tunapotendewa matendo na Mungu. By the way, tunatakiwa tukae na Mungu, awe ametutendea hajatutendea. Hiyo ndio njia nzuri sana. Lakini kama ametutendea ingekuwa ni bora zaidi basi, ni nzito zaidi amekutendea kaa naye. Amekutendea kaa naye, amekupa afya kaa naye. Amekupa uzima, amekuondolea hofu. Na wakati mwingine hofu lazima zitaenda na kurudi. Lakini hofu zako za zamani na za sasa hazifanani kwa sababu za zamani zilikuwa zinadumu. Za sasa zinakuja kukuamsha, baadaye Mungu anaziondoa, anazifuta. Na kuhakikisha kama umeshinda na hofu yako, jioni ukakaa vizuri na neno la Mungu, ukajifunza, ukalisoma, ile hofu siku hiyo inaondoka. Lakini mtu ambaye hana hilo neno, hana hiyo nguvu ya Mungu, ile neno hatalipata. Kwa hiyo hofu itaendelea mpaka kesho, kesho kutwa, baadaye itakuwa ya kudumu. Hofu zetu zinaingia na kutoka. Nani ananielewa? Leo hii watu wakitendewa na Mungu ndio inakuwa ndio mwisho wa kumtumikia Mungu, ndio mwisho wa Mungu. Nani ambaye hajasikia mfano, watu wanaenda kanisani, makanisa yote. Mungu anamtendea hiki, anamsaidia hiki, unakuta wengine anapata kazi, wengine anapata nini, anatoa na akishapata ameshapata yuko anataka huyo ameondoka. Ameondoka. Kuna watu wengine anaingia kanisani, anamtafuta mchumba, anamtafuta binti, anamtafuta kijana, akishampata tu ndio mwisho wa kukanyaga kwenye ile kanisa au wa kuwa sehemu ya ile kanisa. Ndio sio? Hilo nalo tulijue. Lazima tuwe na Mungu. Akisha tutendea ndipo sasa tuwe na sababu ya kuendelea kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Mkwewe Petro, bibi huyu, mtu mzima huyu anaponywa, anaanza kutumika kwa Yesu. Ni taswira ya kwamba tunapotendewa na Mungu, tunapookolewa, tuanze kutumika kwa Mungu. Kutumikia Mungu ni pamoja kulea watoto wetu katika kicho, kuwapeleka kanisani, kutokosa ibada na vitu vingi vingine kama hivi. Jamani naomba niwakumbushe kwamba sauti ya mahubiri haya Mungu mara nyingi haitadumu milele. Huwa inakaa baadaye inaondoka. Ya Yesu ilidumu muda wa miaka 3.5. Na Yohana Mbatizaji nayo haikudumu sana. Ilikuwa miaka nayo 3.5. Yeah. Au chini ya hapo. Ya Paulo ilidumu muda. Lakini haikuwepo mpaka mwisho. Baadaye kupita kipindi cha giza kubwa duniani. Leo hii tunapopata nafasi ya kusikia maneno ya Mungu haya, tuyachukulie kana kwamba hayatakuwepo kesho kutwa. Hata kama Mungu atayaleta. Amina. Tuyape kipaumbele na nafasi yake. Luka 17 kwa ajili ya muda sitaenda huko. Luka 17 15 mpaka 18. Luka 17 hasa 17 17. Yesu alitofika huko mbeleni. Yesu aliponya wakoma 10. Walipokuwa wanaenda kujiosha katika Siloamu kule, wakapona kabla hawajafika, wakatakasika. Mmoja akageuza karudi. Wale wakapitiliza kule. Huo mfano naomba tuwe tunaurejelea mara nyingi. Ulimuudhi Yesu. Huyo mtu ni yule ambaye anatendewa, anaunganisha huko huko, harudi tena. Huyu aliyerudi ni sawa na huyu mkwewe Petro aliyepona akaja kumtumikia Yesu. Angeweza kusema naelekea nyumbani kwangu bwana, naenda nimeshapona, nilikuwa nimekuja hapa kumsubiri Yesu, nimeshapona, nimeacha nyumba yangu haijahudumiwa, naenda. Alihudumu pale pale, mhudumie Yesu. Tumikie Yesu. Peleka injili. Peleka injili. Soma neno la Mungu. Mfundishe mtoto wako kulijua neno la Mungu. Tumtumikie Mungu ili kusudi ampendeze. Biblia inamaliza mstari wa 16, Matayo 10 na Matayo 8:16 sema hata alipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake. Kitu kinachoponya ni neno la Mungu. Leo hii sio neno la Mungu linalotumika, ni kubweka.